Yao. Si vizuri wageni wamekuja ukawaacha hivi. Basi hao masahaba wa Mtume walipofika katika kile kijiji hawakupata haki ya ugeni, hawakupata makaribisho mazuri. Faludigha sayyidu dhalika alhayy, yule bosi bwana mkubwa wa kile kijiji pale katika makabila yao Waarabu walikuwa na system, kuna sayyidul qaum, sayyidu bani fulani, sayyidu bani fulani, wale sheikhul qabila. Akagongwa na kitu kama vile nyoka au nge, sumu, ikawa amepata mtihani. Wale watu wakawa sasa wameshikwa na fadhaa. Kushikwa na fadhaa, kati yao hawakujua wafanye nini. Wakasema, jamani, hebu kiendeni kile kikundi cha wale watu waliokuja hapa tukawanyima nini ugeni, waulizeni labda yuko daktari pale au yuko mtu anaweza akafanya tiba, bwana wetu anakufa huyu. Wakaenda wakawaendea, hal minkum hal min dawa au raqin, je, ipo dawa mnaweza mkatupa tumpe mtu wetu, au yupo mtu anayeweza kumpa ruqya? Topozi zile wanazozifanya watu ruqya, kama unavyosikia siku hizi kuna ruqya na ziko ruqya sharia ambazo sheria imezikubali, kama hii ambayo mtaiona hapa. Wale masahaba wa Mtume, kile kikundi kilichofuatwa sasa, ambia hala, mnataka dawa kutoka kwetu wakati sisi tulikuwepo pale kwenu, mmekataa hata kutupa haki ya ugeni, qira dhaif hamkutupa. Sasa hivi mnataka dawa kutoka kwetu, sisi tunakuambia na sisi tunakuambia, hata tajalu lana ju'la, tutakupeni dawa lakini sio bure mtatulipa. Wale wakasema sawa, qati'an min alghanam, haya mbuzi yao tutakuwa wa kwenu, lakini apoe bwana wetu. Sahaba wakaja, mmoja akamsomea maneno, akapuliza katika mdomo wake, katika sehemu aliyong'atwa na kugongwa, akapona, akapona. Wakaondoka na kipande au jumla ya mbuzi waliopewa. Lakini kwa amana ya masahaba, namna walivyokuwa wanampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na dini yao isije ikachafuka na kuharibika, akasema hapa asile mtu kwanza mpaka tukamuulize Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbuzi vipi hao? Tumewapata kwa staili hii. Alipofika kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Mtume akacheka akafurahi, akamuuliza yule alofanya ile ruqya, umesoma nini? Sema nimesomea suratul Fatiha. Akamuuliza, wama adraka annaha ruqya, umejuaje kwamba hii ni ruqya? Umejua vipi kwamba ukiosomea hii atapoa? Sasa hivi ingia katika una vitu kama unapata ilham fulani katika nafsi yangu kwamba hii itakuwa dawa na ni dawa Qur'an. Nikamsomea akapoa. Mtume akasema, na mimi nikatieni pande langu, sahmi, chukueni na mimi mnipe sehemu yangu, na mimi nataka. Hadithi hii inatufundisha mengi. Kwanza, fadhila za hii Suratul Fatiha na kuona kwamba hii ni tiba, ni dawa. Kwa hiyo ukiumwa we, kwa ushahidi wa hii Qur'an, kwa hii hadithi kwamba ruqya ya Suratul Fatiha ya kumponyesha mtu si maradhi hayo tu, ni ruqya, kwa sababu hadithi inaonekana istiqrar kutoka kwa Mtume Muhammad, aqarrahum ala annaha ruqya. Mtume hakusema utafanyaje kitu ambacho mimi sijasema, mimi niliwaambia lini kwamba hii ni dawa, wewe ulipata wapi? Akaambia na mimi nipeni sehemu yangu, na wewe itumie hii. Ukipata mtu anaumwa, ukipata mtu amepata matatizo mbali, msomee ruqya Suratul Fatiha. Pamoja na kwamba hadithi imetueleza na pia ni katika mujarrabat. Mujarrabat ni vitu ambavyo hukupata kuelezwa katika labda nas iliyokuja kisheria kwamba hii inafanya hivi, ukifanya hivi inafanya hivi, kwa ushahidi wa nasi hii au hii. Kuna vitu vingi.